Ezekiel 22 mstari wa 30. Ukifika unaweza kusoma.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahala palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Amen. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Neno letu ambalo tunajifunza asubuhi ya leo, kusimama mahali palipobomoka. Kusimama mahali palipobomoka au kushika nafasi iliyo wazi au kuziba nafasi iliyo wazi. Bwana asifiwe. Kuziba nafasi iliyo wazi. Mungu anatafuta mtu atakayeziba nafasi. Kuna nafasi nyingi mahali mahali. Nani azibe nafasi hizo? Maandiko yanasema Mungu akatafuta akaona haoni mtu. Yeremia sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Yeremia sura ya 5 na mstari ule wa kwanza.
Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
Bwana asifiwe sana. Bado Mungu anatafuta mtu, na katika hao watu Mungu anataka wewe au mimi tuwe miongoni mwa hao. Haleluya. Mungu anatafuta mtu, na Mungu anapotafuta mtu hatafuti mtu kwa sababu ya alivyo. Tofauti na wanadamu. Wanadamu wanaangalia qualification za mtu, elimu aliyosoma, kiwango cha elimu alichonacho. Wakati mwingine tunaangalia mali alizonazo. Wakati mwingine tunaangalia vile anavyofahamika na watu wengi, alivyo influential, anavyopata kibali mbele za watu wengi. Sivyo Mungu anavyoangalia. Bwana asifiwe sana. Mungu anavyoangalia ni tofauti na sisi wanadamu tunavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. Anauangalia moyo ulio tayari. Anaangalia moyo wenye hofu ya Mungu. Anaangalia moyo uliokuwa tayari, ukaona hitaji, ukawa na mzigo wa kufanya jambo. Huyo ndio ambaye Mungu anamwangalia. Bwana asifiwe. Na watu wa namna hiyo ni wachache kuwaona. Haleluya. Mungu anachagua mambo ambayo wakati mwingine yanaonekana kama ni mapumbavu, manyonge mbele za wanadamu wengine, watu wasio na sifa katikati ya ulimwengu. Hao Mungu anapoanza kuwachomoa na kuwatokeza, wengine wanabaki wameshangaa. Haleluya. Na yamkini hata wewe unayemjua Mungu unaweza ukafikiri ukasema, na huyu na huyu naye ndiye, maana Mungu amemchagua. Bwana asifiwe. Kuna wengi hapa tumechaguliwa tusiostahili, lakini Mungu amekuchagua. Haleluya. Unapaswa kufahamu nafasi ambayo Mungu amekupa, itambue. Wakati mwingine tunapochaguliwa na Mungu tunashangaa, lakini tukiwepo katika nafasi kama hizo tunajisahau.
Tunasahau kwamba Mungu alituona kutoka mbali. Unajua mmoja aliyechaguliwa alikuwa Sauli. Sauli alichaguliwa kuwa mfalme baada ya taifa la Israeli kutotaka tena kuendelea kuwa na nabii wa kuwaongoza. Wakataka wawe na mfalme. Mungu akawachagulia Sauli. Sio kwamba Sauli alijiingiza tu katika ufalme, hapana, Mungu alimchagua. Na maandiko ukisoma mwanzo unasema Sauli alijificha kwenye majani huko alipotakiwa atolewe, baadaye akaenda akaibuliwa, akapakwa mafuta. Bwana asifiwe. Lakini baadaye Sauli alipoendelea akasahau kwamba alichaguliwa. Alikuwa miongoni mwa hao waliochaguliwa. Akaharibu. Alipoharibu, Mungu akaona kwamba siwezi kuendelea kwa sababu kazi lazima iendelee. Haleluya. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Hakuna mtu anaweza kuisimamisha kazi ya Mungu. Ilianza tangu zamani. Mimi na wewe hata tujulikana kama tungekuwepo. Na itaendelea kuwepo siku zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Sauli alipoharibu, alitumwa Samueli kampake mafuta mtoto katika nyumba ya Yese. Mzee Yese alifikiri watoto wake walio bora ni kina Eliabu. Bwana asifiwe. Waliona kwamba Eliabu akaangalia walivyo maandiko anasema walikuwa watu ambao wenye ndio mnaita six pack sijui, wamekaa vizuri, kitu likijitokeza wanasema alikuwa mzuri wa sura, handsome, kina Eliabu. Lakini Bwana alikataa akasema hapana, sio huyo. Yupo mtu nimemchagua mimi huko. Wakasema labda huyu, labda huyu, labda huyu, labda huyu. Wote wakaisha walionekana wazuri machoni pa wanadamu. Haleluya. Usitaki kuwa mzuri machoni pa wanadamu, lakini kuwa mzuri mbele za Mungu ili Mungu akupanatishe na wanadamu. Haleluya. Wanadamu hawawezi kukusaidia kitu chochote. Msaada wao ni wa muda mfupi tu. Haleluya. Samuel akasema hivi, hatukai hapa leo. Mniambie kama hamna mtoto mwingine. Akasema yupo. Tena kwanza alimsahau. Hivi ni nani mwingine? Akasema Daudi. Wakaenda kumchomoa, akasema yuko huko maporini. Alifikia atakata tamaa Samueli. Akasema hatukai. Mkamwite. Haleluya. Hatukai, maana hatutakula, hatutasherekea, hatutapumzika hapa, hatutapeana maji ya kuoga mpaka kazi iishe. Kamchukueni. Bwana asifiwe. Ndivyo alivyokimbia kwenda kumchukua Daudi. Siku hiyo Daudi alishangaa, naitiwa nini mimi naachauga huku siku zote, nakaaga wiki mbili hakuna nini nifuata huku maporini. Pembe ndipo ilipokubali. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wakorintho 1:27 Biblia inasema hivi. Wakorintho wa kwanza 1:27. Kifika soma.
27 inasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu ilivyompendeza. Akachagua vitu ambavyo ni dunia inaona ni mapumbavu ya dunia, awaibishe wenye hekima. Tena alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Unajua Mungu anataka kuonyesha nguvu zake mahali ambapo hakuna nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Kuna watu wanategemea nguvu zao, lakini Mungu hataki watu wale wenye nguvu watasema ni wao wenyewe. Tujifunza wiki iliyopita wakati Mungu akiwa na Gideon anakwenda kuwapiga wale maadui, alimwambia Gideon, hili jeshi ni kubwa mno, mkienda kupigana huko mtasema ni nguvu zenu. Waambie wenye hofu warudi nyumbani. Wakarudi. Tuliona walirudi 20,000. Akasema hata hao waliokuwepo 10,000 ni wengi, nao inabidi wapunguzwe. Wakapelekwa kwenye mto, nao wakachujwa. Haleluya. 9,700 wakaambiwa warudi nyumbani, wakabaki 300. Nafikiri walijiangalia wakasema, hivi Mungu tutashinda huko kweli? Pale ndio Mungu alitaka utukufu. Bwana asifiwe. Ili watu wasiseme ni wao nguvu zao, wasiseme wana uwezo wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiogope kwa sababu uko peke yako. Usiseme niko peke yangu nitaweza. Mungu kama yuko pamoja na wewe utaweza. Kama ni Mungu aliyekutuma utapasua miamba. Utapita mahali ambapo wengine hawawezi kupita, kwa sababu mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Haleluya. Na hapo ndipo utamtukuza Mungu, utasema hakika Mungu ni Mungu wa ajabu. Ndipo utawafanya watu wengine waseme yuko Mungu wa fulani. Kama walivyosema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, watasema yupo Mungu wa fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wavute wengine kupitia Mungu wako. Waone matendo makuu ya Mungu wako. Waseme hakika Mungu yupo na anatenda kazi mambo ya ajabu. Haleluya. Pale Wakorintho wa kwanza pale juu yake anasema, maana ndugu zangu angalieni wito wenu, sio wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bwana asifiwe. Usiende mbele za Mungu ukionyesha nguvu zako. Usiende mbele za Mungu na cheo chako. Usiende mbele za Mungu kwa jinsi ulivyo. Haleluya. Nyenyekea mbele za Mungu ili yeye akuinue. Bwana asifiwe. Biblia inasema walikwenda watu wawili hekaluni kuomba. Mwingine ni kuhani Farisayo, mwingine mtu tu wa kawaida. Haleluya. Mwingine alienda mbele madhabahu ya Mungu na cheo chake. Akasema, Mungu, wewe unanijua. Ninafunga siku 3 kwa wiki. Ninakutolea na zaka. Unanijua jinsi nilivyo pale kanisani. Sio kama huyu. Maana alimuona alienda naye. Alikuwa mtu wa kawaida, mtoza ushuru. Akasema yule mwingine akasema, Mungu, kwa sifa za mwenzangu mimi sina. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba tu unisamehe. Haleluya. Alijinyenyekeza. Biblia anasema yule maombi yake alisikiwa kuliko yule mwingine. Haleluya. Ili Mungu akutoe akuweke mahali panapostahili, inahitaji sana unyenyekevu. Inahitaji sana kujishusha. Lazima utambue kwamba Mungu ni Mungu na wewe ni mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Si wengi wenye cheo walioitwa, sio kwa sababu ya vitu wala si kwa sababu ya mali. Haleluya. Tafuta, kuna mtu anamtafuta Mungu azibe nafasi. Haleluya.
Inawezekana ni wewe Mungu anakutafuta. Amekuona mahali ulipo, anakutaka. Labda kuna vitu fulani bado anaviona ndani yako havistahili. Hebu leo wote tushuke mbele za Bwana. Haleluya. Ili atupeleke tunapostahili, tukazibe nafasi. Mahali palipobomoka tukakae. Haleluya, haleluya. Na hatukai kwa sababu ya nguvu tulizo nazo, isipokuwa kwa sababu Mungu ametuchagua. Mungu akikuchagua hakuna anayeweza kuzuia. Bwana asifiwe. Nehemia sura ya kwanza, mstari mingi kidogo. Soma mstari wa pili mpaka wa 11.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 11 inasema, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudi mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako yasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nehemia, sifa zake. Maandiko yanasema alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Alikuwa anafanya kazi ikulu, mahali penye heshima. Maana mfalme kabla hajala, hajanywa kinywaji, kinapita kwanza, kinapimwa na Nehemia. Ikiwezekana anaonja na kuonja kama kinastahili kupelekwa mbele ya meza au mbele za mfalme. Hakuwa na shida Nehemia. Kama kuishi vizuri, alikuwa anaishi vizuri na familia yake. Hakuhitaji msaada mwingine wowote. Ni mtu ambaye alikuwa amejitosheleza, naweza nikasema. Ufanye kazi ikulu alafu usijitosheleze, haiwezekani. Hapa wangesema kuna nafasi ikulu za watu 4, 5, 6, na umwendee mchungaji hapo ndio unaweza ukapata hiyo nafasi. Mbona ningepata tabu ya kumchagua? Maana karibu wote watakuja. Akafanye wapi kazi? Ikulu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Nehemia alikuwa katika hali mzuri, hata katika muonekano hakuwa na shida. Lakini taarifa imeletwa, taarifa mbaya, taarifa ambayo sio mzuri.
Kutoka nyumbani kwao kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Hali ya nyumbani ni mbaya. Wengine wamechukuliwa na mateka. Kila eneo ni uharibifu umetokea. Bwana asifiwe. Wangapi wanaosikia habari mbaya za nyumbani kwao wakawa na mzigo? Sio wote. Amen. Haleluya. Watu wengi siku hizi wanajifikiria wao wenyewe. Anajifikiria yeye mwenyewe, anayafikiria maisha yake, anajiokoa yeye mwenyewe. Sivyo ilivyokuwa kwa Nehemia. Biblia inasema Nehemia akaenda mbele za Mungu, akafunga na kuomba na kumlilia Mungu kwa toba. Akasema, Mungu, tumekutenda dhambi, mimi na nyumba ya baba yangu tumekutenda dhambi. Kwa sababu alijua Mungu ameahidi ulinzi juu ya maisha yao. Iweje Mungu aruhusu kubomolewa kwa ukuta Yerusalemu iharibiwe? Kuna makosa yalitendeka, iko dhambi imetendeka, ndio maana uharibifu umeingia mahali pale. Kwa hiyo akasema, hapana Mungu, tumekukosea, haiwezekani, wewe umeahidi kutulinda na kututunza. Bwana asifiwe. Na ndivyo Mungu alivyotuahidi sisi kututunza na kutulinda siku zote katika maisha yetu. Amen. Ulinzi wa Mungu kwetu ni wa kudumu. Anatulinda usiku na mchana. Yerusalemu ilipaswa kutunzwa na kulindwa. Akajua kuna kosa, akaenda kwa toba. Mungu turehemu, tusamehe makosa yetu. Ni roho ya unyenyekevu, ya kujishusha. Hakutaka kujiangalia mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati 9 mstari wa 18 mpaka 20. Kumbukumbu ya Torati 9:18 mpaka 20.
Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuwaangamiza. Lakini Bwana alinisikiza wakati huo, nao Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni naye wakati huo.
Bwana asifiwe. Haya ni maombi ya Musa kwa wana wa Israeli walipomkosea Mungu. Aliugua, anasema nilifunga siku 40, sikula wala sikunywa, kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika na alijua atawaangamiza. Akasema, Mungu naomba uwarehemu, Mungu naomba uwasamehe dhambi hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakujiangalia yeye, aliwaangalia wengine. Musa aliombea taifa lake, alisimama katika zamu yake. Wewe umesimama katika zamu ipi kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya hao wanaoharibikiwa, kwa ajili ya hao wanaoshindwa kusimama katika neema ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Kujinyenyekeza. Kanisa linahitaji waombaji ili hasira ya Mungu isishuke juu ya watu wakapigwa. Watu wengi wanajichanganya, wanajivuruga. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, usiwe wewe wa kwanza wa kujivuruga. Mwambie ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Lazima tuombe. Tumetangaziwa maombi ya mnyororo kuanzia kesho. Bwana asifiwe. Wengine ni kama hawakusikia hivi. Wewe utaona tu kuanzia kesho kama hawakusikia.
Ukisoma kitabu cha Matendo 12 mstari wa 5, kwa wakati wako utasoma, utaona jinsi kanisa lilivyoomba kwa juhudi kwa sababu ya Petro aliyekuwa amekamatwa na kutupwa gerezani. Walijua Yakobo alikamatwa akakatwa kichwa. Sasa wamemkamata Petro. Tena Petro alikuwa ni mwangalizi wao, kiongozi wao. Wakasema kwa vyovyote vile na Petro atauawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia alikuwa na mzigo ambao hakuweza kujifikiria mwenyewe. Biblia inatufundisha katika kitabu cha Wafilipi 2:3 mstari wa 4. Haleluya. Wafilipi 2:3-4.
Inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Amen. Usiangalie mambo yako, angalia na mambo ya mwingine. Na unapoyaangalia mambo ya mwingine, si katika namna ya umbea, katika namna ya kumsaidia. Katika namna ya kumsaidia hivyo anavyoenenda, labda isivyo, arudi katika njia ya kweli. Haleluya. Ili uwe mtumishi mzuri wa Mungu, msaidie na mwingine. Usiseme shauri yake mwenyewe. Manake wewe hujali mambo ya wengine, huangalii maendeleo ya mwingine, huoni mwingine akivuka kutoka mahali kwenda hatua nyingine, uchukulii kama ni kitu cha muhimu. Bwana asifiwe. Nehemia alitaka kujenga ukuta uliobomoka. Kwa hiyo alihitaji kibali, akaendea Mungu, Mungu nipe kibali kwa mtu huyu mfalme. Ukisoma pale chini baadaye utaona jinsi ambavyo Mungu alimpa kibali kwa yule mfalme, akamwandalia safari, akampa na vifaa vya ujenzi. Haleluya. Akawapa na watu mafundi wazuri, maana aliona huyu Mungu alimchagua kwenda kuziba nafasi, kujenga mahali palipobomoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Inawezekana Nehemia alifanya hivi kwa sababu aliona kuna wajibu wa kufanya, kuna jambo la kufanya hapa. Umeliona hitaji gani kwako? Nyumbani kwenu humo umeona kuna hitaji gani? Katika familia yenu umeona kuna hitaji gani? Kazini kwako umeona kuna hitaji gani? Kanisani kwako umeona kuna hitaji gani? Haleluya. Hitaji. Lione hitaji. Huyu aliliona hitaji. Bwana asifiwe. Nehemia aliliona hitaji. Ukisoma sura ile ya pili kitabu cha Nehemia na mstari ule wa 18. Hebu soma pale. Anzia mstari wa 17, anzia mstari wa 17.
Na nane. Inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao akasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Haleluya. Wakaitia nguvu mikono yao, wakaanza kujenga, wakafanya kazi iliyo njema. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mtu atakayeziba nafasi, atakayejenga mahali palipobomoka. Yamkini ni wewe. Mungu anatafuta mtu. Amen. Bwana asifiwe. Kwenye ibada ya Kiingereza nilisema hivi, Yesu alipoambia wanafunzi wake twendeni mpaka ng'ambo, hawakuambia yatakayotokea katikati. Amen. Hawakuambia yepi yatatokea hapo katikati kabla ya kufika ng'ambo. Wala hakuambia kutakuwa na upepo mkali na dhoruba. Hakuambia. Yeye aliwaambia pandeni chombo nendeni, mimi naenda kuomba kwanza. Bwana Yesu akapanda mlimani akaenda kuomba huko usiku wa manane, zamu ya 4 wanasema. Ndipo alipoanza kutembea kwenye maji kuwafuata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapoanza kufanya kitu ambacho Mungu anataka tufanye, si wakati wote utaona matatizo yatakayojitokeza. Wakati mwingine huwezi kujua kibali, utapata kibali, watu watakukubali ama watakukataa. Lakini tunapaswa kuanza. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu Nehemia alienda akaangalia kazi ambayo ndani yake Mungu ameweka mzigo. Akazunguka, anasema alizunguka ule ukuta usiku. Alichukua punda, hakuna aliyejua wameenda wapi. Akazunguka akaangalia kazi ilivyokuwa ngumu. Akasema hii kazi lazima ifanyike. Ndipo alipoanza kuwashirikisha watu kazi ifanyike. Bwana asifiwe. Hao tumesoma hapa mstari wa 18, watu wakamtia moyo, wakamwambia, wakaitia mikono nguvu, hawakumvunja moyo kwa ajili ya hiyo kazi iliyo njema. Haleluya. Nehemia sura ya 4. Sasa tuone vita vinaanza. Bwana akikuchagua vita vitakuwepo. Vita vingine vya ndani ya moyo wako, vita vingine vinatoka kwa watu wengine. Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalat aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya ndugu na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma, watatoa dhabihu, watamaliza siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, naye ameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akisema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana asifiwe. Haleluya. Utapata mashutumu, maneno ya kudhalilisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kukuvunja moyo, ya kukukatisha tamaa, pale ambapo Mungu mtakatifu anataka usimame katika zamu yako. Utaposimama katika zamu yako wewe na kusimama katika kweli, lazima tegemea upinzani. Tegemea upinzani. Bwana asifiwe. Na upinzani utakuja kwako, inategemea na jinsi ulivyo. Utakujia kulingana na ulivyo. Ukoje mbele za Mungu? Upo tayari kiasi gani mbele za Mungu? Upinzani utakuja katika standardi na kimo chako. Amen. Bwana asifiwe. Katika safari uliyoianza, adui atakujia katika kimo chako. Ataangalia wapi udhaifu wako ulipo. Bwana asifiwe. Ili kuharibu kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Atakuja katika standard yako. Lazima usimame katika uimara. Haleluya. Lazima usimame, utambue Mungu ndiye aliyekuita. Amen. Ndiye Mungu aliyekuweka hapo ulipo. Simama katika eneo lako. Haleluya. Simama sasa katika eneo lako. Kwa sababu Mungu hawezi kukutoa huko alikokutoa alafu Safari yako ivurugike ghafla tu. Sio Mungu. Amen. Hawezi kukuita alafu ghafla mambo yote yakaharibika. Sio Mungu. Amen. Anapokuita kwamba tunaenda, anajua anakokupeleka na lazima ufike. Bwana asifiwe. Lazima ufike. Hapa njiani kuna mambo mengi yanaweza yakajitokeza, lakini lazima useme moyoni, lazima nifike. Bwana asifiwe. Sio haya yatakayejitokeza yanivuruge mimi, lakini lazima nifike. Lakini ukikubali kuvurugwa, safari itaisha. Haleluya. Safari itaisha. Sauli hakumaliza kipindi chake ambacho Mungu alitaka aongoze. Biblia inasema nimemchagua mtu mwingine aupendezae moyo wangu. Haleluya. Na maandiko yanasema Samueli alipokuwa anaenda kuendelea kumwomba zaidi juu ya Sauli, akamwambia inatosha, usinibugudhi kwa ajili ya huyo mtu. Manake Mungu alishamaliza naye. Haleluya. Simama katika zamu yako. Simama katika zamu yako. Mungu aliyekuita bado ana jambo na wewe. Ule wito wako haujaharibika, haujavurugika. Bwana asifiwe. Na kila mtu ana eneo lake ambalo Mungu amemuitia. Sasa eneo hilo fanya vizuri. Bwana asifiwe. Fanya vizuri. Fanya vizuri ili kibali kiendelee kuwepo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima umwambie shetani, nipishe, usinivuruge. Haleluya. Nehemia alipoambiwa maneno haya, ukisoma mstari wa 4 anasema hivi. Hebu soma mstari wa 4.
Sema, sikia sura ya 4.
Ndio, mstari wa 4, sura ya 4.
Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Endelea.
Wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Bwana asifiwe. Yale mashutumu waliopewa, waliacha kuifanya kazi? Swali, nauliza swali, je, waliacha kufanya kazi? Wewe mbona unaacha? Bwana asifiwe. Wewe mbona unaacha? Wakati mwingine ukipata mashutumu kidogo tu, muone. Yaani kuambia tu muone, umeshaacha. Amenionaje? Maswali mengi. Amekuona hivi ulivyo. Haleluya. Amenionaje mimi mpaka niambie muone? Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa hawakuacha kazi. Na maandiko yanasema maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Na kazi haifanywi na watu wengi. Kazi inafanywa na wachache wenye moyo wa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Inafanywa na watu wachache wenye moyo wa kufanya kazi. Usiseme oh, unajua wamama wenyewe hawaji kwenye ibada. Sijui vijana wenyewe hawaji kwenye kipindi. Mara wa baba wenyewe hawaji kwenye kipindi. Alafu unaacha. Bwana asifiwe.
Haleluya. Tulipokuwa tunaanzaga maombi yale ya muda mrefu hapa kanisani, waliokuwepo zamani pale wanafahamu, mmezidi sana watatu wanne. Siku hizi tunaomba siku tatu watu 40. Tungeacha ingekuwaje? Maanake hata 40 tusingefika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kazi yoyote inakuwaga na vita vyake. Usiache kufanya kazi ya Mungu. Na kutia moyo, usiache kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tena fanya kwa uaminifu. Tumesoma ile ya Yeremia 5:1, anatafuta mtu mwaminifu. Fanya kwa uaminifu. Usiangalie kushoto wala kulia, tenda kwa uaminifu. Usiangalie huyu mbona amezembea, usimwangalie, fanya wewe kwa uaminifu kama inavyotakiwa kufanya. Bwana asifiwe. Kama umemwona mwenzio amejinyosha amelala, sio saa ya kulala, we inuka, fanya kwa uaminifu kwa Mungu wako. Simama mahali palipobomoka, ziba nafasi, maana Mungu anahitaji mtu wa jinsi hii. Haleluya. Unataka kubarikiwa, baraka ndio ziko hapo. Hapo ndipo unapomchokoza Mungu wako ili atende alilokusudia katika maisha yako na kwa ajili ya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hao waliendelea kujenga. Waliendelea kujenga. Lakini walipoendelea kujenga, wanafikiri waliokuwa wanawapiga vita na wao walikaa. Hawakukaa. Soma mstari wa 7 sura ya 4 Nehemia.
Lakini ikawa Sanbalat na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo.
Simama hapo. Bwana asifiwe. Waliposikia kwamba kazi ile inafanya nini? Inaendelea. Bwana asifiwe. Waliposikia unaendelea na chuo, waliposikia umepona, waliposikia unaendelea vizuri na maisha yako pamoja na misukosuko uliyopata, waliposikia bado unaendelea, Biblia inasema wakaghadhibika. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa usiwe kama mtoto mdogo akipewa pipi kaza kucheka, anacheka, amesahau sio wote wanapenda hiyo pipi yule. Usijisahau. Bwana asifiwe. Haleluya. Hao walighadhibika kwa sababu walipotoa maneno makali ya dharau kwamba ukuta hata mbweha wanaweza kuwabomoa, walitegemea kwamba wakae chini waache kujenga. Lakini taarifa zikasikika kwamba ule ukuta unaendelea. Bwana asifiwe. Na mbweha wanafika wanashindwa kubomoa ule ukuta. Manake maendeleo yalikuwa yanaendelea kuwepo kwa sababu watu walisimama katika zamu zao, walishika nafasi zao. Na Nehemia aliendelea kuwatia moyo watu, endeleeni mbele. Bwana asifiwe. Wakasonga mbele wakijua Mungu yuko pamoja nao. Wangapi wanaamini Mungu yuko pamoja nao? Sasa uendelee mbele. Sema amina. Endelea mbele. Bwana asifiwe. Kama hauna Mungu hapo, hebu uje tupatanishwe na Mungu wetu. Mpatane naye ili uende naye. Bwana asifiwe. Hawa wakaghadhibika, wakapanga mipango ya kufanya kuleta machafuko. Hebu endelea.
Ya 9. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku Kwa sababu yao ili kuwapinga.
Amen. Tunawekaje walinzi usiku na mchana? Kwa maombi. Haleluya. Kwa maombi tunaweka ulinzi usiku na mchana. Bwana tuzunguke. Bwana ilinde kazi yako. Bwana simama pamoja nami. Bwana nitie nguvu, niwezeshe, kwa sababu yupo awezeshaye. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo ndio penye siri. Lakini shetani ameshajua watu anawadhoofisha kwenye maombi. Kwenye maombi hawaonekani. Bwana asifiwe. Ukitaka ushindwe haraka sana na kwa urahisi, acha maombi. Acha maombi. Utashindwa kwa haraka tena kwa urahisi. Maana adui yako atakukuta ukiwa mtupu. Hakuna kilichokuzingira. Huna ulinzi. Maombi yanatuwekea ulinzi. Maombi yanatengeneza njia mahali ambapo njia haiko. Maombi yanafungua milango. Maombi yanabadilisha mazingira. Maombi yanawafukuza maadui zetu, wanaenda mbali. Ndio maana njia inaonekana mahali, kwa sababu maadui wameondoka. Bwana asifiwe. Utashindaje? Hiyo assignment utaifanyaje bila maombi? Hutaweza, hutashinda. Bwana asifiwe. Hawa wanasema wakaweka ulinzi usiku na mchana kwa sababu yao, ili kuwapinga. Kile unachokifanya ili kisimame kinahitaji ulinzi ili kiendelee. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali penye, labda nichukulie mfano, mahali penye kuku wengi ndio umepata mchele wako siku hiyo, utauanika tu afu ukajisahau huko unaangalia TV sebuleni, si watakula kuku wote mchele. Bwana asifiwe. Haleluya. Anika tu dagaa zako pale ndio chakula cha jioni, alafu nenda huko kama paka watakula. Naamini kitu cha thamani utakaa kukilinda. Utachukua na fimbo na mawe, unafukuzia kama mpunga tu makondeni kule tunawekaga na zile sanamu, ili siku ya mavuno tuwe na kitu cha kuvuna. Tumevuna, tumetoka shambani, la sivyo ndege watakula vyote. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema mstari unaofuatia.
Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia.
Bwana asifiwe. Wakamwambia sasa tunakuja kuwapiga. Yaani shetani anaweza akakutushia maneno, akiona unafanya kila kitu kinaendelea, anakutishia. Sasa anakuja kukupiga. Bwana asifiwe. Wakasema sasa tunakuja kuwapiga. Utasema mwenyewe kwa wakati wako. Wale wakasema, hey, kumbe wametuambia wanakuja kutupiga. Nehemia akawaambia na wenzake, wanakuja kutupiga. Sasa leo kila mtu achukue silaha. Nyinyi kaeni upande huu, nyinyi kaeni upande huu, sisi tukae na nyinyi ukatapala. Alafu hawakuja. Siku ikapotea. Kazi ikaonekana haikufanyika. Nehemia akasema, aha, nia yao kutuchelewesha. Bwana asifiwe. Sema aha, nia yao kutuchelewesha. Haleluya. Maana alijua kuna nia mbaya. Nehemia akatumia akili nyingine, akasema sasa Mkono wa kulia tutafunga upanga na mkono mwingine tutashika kijiko kuendelea na ujenzi. Alafu akamweka mtu wa baragumu akakaa pale juu, akiona kama wakija tutapiga baragumu, mkisikia tukusanyikie pale, ili kazi iendelee na silaha adui akija tutampiga. Bwana asifiwe. Adui atapigwa tu katika jina la Yesu. Kazi tutaifanya na akija atapigwa tu. Haleluya. Na ni lazima apigwe ili ajue kwamba tunayemtumikia ni Mungu aliye hai. Kazi yake haiwezi kucheleweshwa. Bwana asifiwe. Mungu wakati mwingine huleta vita ili tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17, watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono.
Vita vyetu sisi ni vya kiroho. Kwa mtu amchaye Mungu, vita vyake ni vita vya kiroho, vimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Waefeso 6:12, ukianzia mstari wa 12 anasema iweni hodari katika uwezo wa nguvu zake Mungu mwenyewe. Maana silaha zetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tupambane katika ulimwengu wa roho, tupigane katika ulimwengu wa roho, tushinde katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Mathayo 24:45. Naenda kumaliza, tumuombe Mungu. Mathayo 24:45.
Inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Endelea.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo fanya hivyo.
Amen. Heri mtumwa yule aliyewekwa katika nafasi ambayo Mungu amemweka, akikutwa anaendelea kuifanya hiyo kazi. Heri wewe Mungu akukute unaendelea na huo utumishi ambao Mungu amekupa katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Manake hukukaa, hukusema yule mtumwa alisema kwamba bwana wangu ameondoka muda mrefu safari, kwa hiyo wacha sasa nifanye vurugu humu ndani. Au ni wale watumwa wasio waaminifu. Anapoona kwamba sasa anayeniangalia hayupo, na yeye anaondoka katika nafasi yake, anaanza kufanya mambo ya hovyo. Mwambie jirani yako, huyo sio mimi. Mimi ni mtumwa mwaminifu ambaye Bwana wangu atanikuta naendelea kutumika mbele zake. Bwana asifiwe sana. Shetani ni kama simba angurumaye. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8 na wa 9, anasema shetani ni kama simba angurumaye, lakini hana uwezo wowote, hana meno, ni kibogoyo, ana vitisho tu, lakini hakuwezi. Haleluya. Mwambie shetani uniwezi, shetani uniwezi.
Unajua kuna maneno mengine mkisema ujue atakufuatia. Sasa sikutishi. Si umemwambia hakuwezi? Lazima akufuatilie kujua kama kweli hakuwezi. Tusimame. Inabidi tuombe Mungu asikuweze, maana atakufuatia tu. Mungu wetu tunakuabudu.
Abudu,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Oh, Mungu wetu twasema asante.
twasema asante,
Mungu wetu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Mungu tunakuabudu.
tunakuabudu,
Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante.
twasema asante, twasema asante,
Twasema asante. Mungu wetu twasema asante.
twasema asante,
Haleluya, twasema asante.
sema.
Funika macho yako, tuko mbele za Mungu aliye hai. Yeye Mungu aliye mkuu sana, ambaye tunanena habari zake, yupo katikati yetu. Haya ni mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu kama watumishi katika nyumba ya Mungu. Bwana anatutaka sisi tuzibe nafasi. Lakini kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya wewe ambao unahitaji nguvu kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka, yamkini yupo katikati yetu ambaye hajatoa maisha yake kwa Yesu, manake hujaokoka. Haya maneno niliyonena yatakupita mbali kwa sababu huna ushirika, huna mahusiano na Yesu katika maisha yako. Na mimi sizungumzii habari za dini, najua dini unayo, lakini kuna kuwepo na dini, la kuna ushirika wa wewe binafsi na Yesu. Hujaokoka, huna ushirika na Yesu, maisha yako si sawa mbele za Mungu. Tukiwa tumefunika macho, nasema mimi kwa kweli ndani yangu huyu Yesu nahitaji kuanza naye kwa upya, maisha mapya ndani yake. Atembee na mimi, anisaidie na kuniokoa, aniwezeshe katika maeneo mengi ambayo siyawezi. Huyu Yesu yuko hapa akusaidie. Nyosha mkono wako pale ulipo, nami nitaomba kwa ajili yako. Kama unasema ndani ya moyo wangu nakuhitaji Yesu, usiogope. Sisi sote tulikuwa na siku ambayo tuliamua. Hatukuzaliwa na Yesu, lakini tulikuwa na dini zetu. Ukiwa umefunika macho yako, nyosha mkono wako juu. Wewe unasema Yesu ninakuhitaji. Wewe unasema Yesu nakuhitaji, uingilie maisha yangu. Wewe ambao unasema Yesu nahitaji uingilie maisha yangu, njoo hapa mbele niombe pamoja nawe. Wala usiogope, njoo ili Yesu akusaidie katika maisha yako. Kuna vita vingine hutaviweza isipokuwa uwe na huyo Yesu katika maisha yako. Yeye akutetee, yeye akushindie. Bwana Yesu hajakuleta humu ndani leo kwa bahati mbaya, ana makusudi na wewe. Ndio maana amekuleta, anajua kuna kitu kiko mbele yako, bila Yesu huwezi kushinda. Iko vita mbele yako, bila Yesu hutaweza kushinda. Wapo waliokukusudia mabaya, una vita. Wapo akina Sanbalat na kina Tobia. Njoo kwa Yesu. Mungu akubariki wewe uliyefika hapa. Mungu akubariki sana. Weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimejitambua mimi ni mwenye dhambi na kuhitaji wewe Yesu uyaponye maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako tangu sasa.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako tangu sasa.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Nami sasa nitaomba kwa ajili yako, nyamaza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, toka shetani na kuapisha kwa moto. Toka, toka, toka pepo, toka mamlaka za giza, nguvu za kuzimu, toka katika jina la Yesu. Toka na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka, achia nafsi na roho yake, toka kwa jina la Yesu, toka na kuapisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto na kuapisha. Toka, toka, toka pepo, toka mizimu, toka na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka mizimu. Kila agano la kishetani nalivunja kwa jina la Yesu. Navunja maagano yote kwa jina la Yesu. Navunja maagano yote kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia nafsi yake, roho na mwili wake, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu nakemea kila kazi za shetani, mamlaka za giza zikashindwe juu yake katika jina la Yesu. Bwana atakasa nafsi yake, roho na mwili, kwa damu ya thamani ya Yesu. Mamlaka za giza zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa bado umefunika macho kule nyuma, Bwana Yesu yupo katikati yetu. Bwana anasema na wewe mchana wa leo, neema ya Mungu ikiwepo juu yako. Bwana ana makusudi na wewe ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako anasema, ndani ya moyo Bwana ameniweka katika mahali, lakini nguvu zangu naziona chache. Nahitaji neema ya Mungu kuniwezesha kuvuka na kushinda kila ambacho Mungu amekusudia kutenda. Sogea mbele tuombe kwa ajili yako. Unasema nahitaji nguvu za Mungu za kuniwezesha. Naona napungukiwa, naona naishiwa nguvu, naona uwezo nilionao ni mchache. Nahitaji neema ya Bwana ipate kuwa juu yangu, ya kunivusha na kusababisha Bwana neema yake ipate kuwa juu yetu. Watumishi wa Mungu, naomba tufanye maombi. Funika macho yako ili Roho Mtakatifu awepo katikati yetu. Bwana anakuhitaji, anahitaji neema yake kuwepo katikati yetu. Funika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninakuhitaji wewe, nipate kushika nafasi yangu. Nguvu zangu ni chache, lakini nakuhitaji Yesu, unisaidie. Roho Mtakatifu, wewe uliye mwaminifu, nijilie kwa nguvu katika maisha yangu. Neema yako Bwana ikapate kuwa juu yangu, yaguse maisha yangu, niponye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, niwezeshe kushinda na zaidi ya kushinda katika yale yaliyo mbele yangu. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu. Hebu anza kuomba mwenyewe sasa, wakati watumishi wa Mungu anaomba na kuwekea mikono.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu wetu aliye hai, ninalibariki neno lako kwa ajili yako Bwana.
Neema yako Bwana, uweza wako Roho Mtakatifu, ukashuke juu ya watoto wako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu za Roho, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zikamjilie kwa nguvu, kwa jina la Yesu, neema yako Bwana ikapate
Asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu limehubiriwa mahali hapa katika mlima huu. Asante kwa ajili ya mama huyu Bwana. Bwana Yesu, na achilia neema yako na nguvu zako ndani yake. Bwana, mtetee na kumlinda katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya kuzimu na giza inayoweza kudhoofisha
Wewe ni Mungu mkuu
kuwa juu yetu
maisha yake ili asisimame sawa,
uwezaye Bwana.
katika jina la
Gusa maisha ya mama huyu,
ninaivunja katika
Yesu.
anza naye maisha mapya.
Roho Mtakatifu
jina la Yesu.
Kila roho, kila vikwazo, kila vizuizi,
Roho wa ushindi Bwana,
katika jina la
toka
neema ya
Yesu,
ndani yake, anza naye,
kushinda katika
gusa Bwana,
tie nguvu mpya kwa
jina la Yesu. Pokea
ponya kwa kuokoa,
jina la Yesu Kristo.
ushindayo,
tenda ishara maajabu,
Kila pando ambalo litokana na Mungu
ushindano katika
miujiza ikatendwe
likang'oke kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
kwa jina la
Kila nguvu ambayo iko kinyume
Mamlaka zote
Yesu Kristo wa Nazareti.
na mpango wa Mungu
za
Roho
ndani yako
kuzimu na giza ndani yako katika
Mtakatifu, shuka
inang'oa kwa jina la
jina la
juu yake
Yesu.
Yesu Kristo.
na
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kutia
Bwana, anza naye kwa nguvu mpya katika jina la
kwa damu ya
nguvu,
Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa
pokea uwezo kwa jina la Yesu, pokea uwezo kwa
Kila falme zote,
jina la Yesu Kristo,
jina la Yesu.
kila mikataba na maagano,
Ninayaamuru mamlaka ya giza, ninaamuru
nakemea kazi za
kila nguvu zozote za adui kutoka kuzimu
mamlaka zote Toka achia maisha moyo.
Jina la Yesu. Mamlaka
Toka achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukawe huru kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana tupe uwezo uwezo kushinda jina la Yesu Kristo.
Ukawe huru kwa jina la Yesu. Vifungo vya uovu vikakuachie. Ukawe huru sasa kwa jina la Yesu
Bwana katika jina la
Roho
aliye hai.
Yesu, katika jina la Yesu,
Mtakatifu mjilie
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
yale ambayo huwezi Bwana
Roho wa uzima,
Anza maisha na mama huyu upya.
tupe neema ya kushinda.
Kila vifungo, kila vikwazo, vizuizi,
Roho wa uweza, Roho wa utukufu
Taga
toka ndani yake.
umjilie kwa
taga wajina
Anza upya ndani yake Bwana.
katika jina la Yesu.
Tia nguvu na kusonga mbele.
Roho Mtakatifu
kwa jina la Yesu, kwa
Sande kwa ajili ya mama huyu.
mafuta yako
Watamie na
jina la Yesu
kwa
kumlinda.
Kristo, kwa
jina la
Kila vifungo vya
jina la Yesu Kristo.
Paka mafuta
giza, kila utawala wa ibilisi,
Bwana
Roho Mtakatifu umjilie
toka ndani vifungo vya uovu, toka ndani nguvu za
pokea uwezo ushindao, pokea neema ya
jina la Yesu.
giza, toka kwa jina la Yesu.
kushinda, Bwana
Jamii nyika
Anza naye maisha mapya Bwana.
katika jina la Yesu,
kushuka na
Wewe
katika jina la Yesu,
kuvunjika na
ni Mungu mkuu, anza maisha mapya na mtoto.
katika jina la Yesu Kristo.
kuporomoka mbele za uso kwa jina la Yesu.
Anza naye maisha mapya. Vifungo
Mamlaka zote
Bwana
vikamwachie kwa jina la Yesu.
taweka,
kwa damu ya Yesu,
Anza naye, anza naye mtoto
taga,
kwa damu ya Yesu
huyu kwa jina la Yesu.
taga roho ya kudhoofisha
Vifungo vikamwachie, anza naye
ikapate
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Anza na mtoto huyu
katika jina
Bwana
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Anza na mtoto huyu.
Bwana kuwezeshe
Mamlaka
Wewe ni Mungu mkuu unayeweza Bwana.
uwe na nguvu ishindayo katika jina la
katika jina la Yesu.
Anza maisha mapya
Yesu, katika jina
Neema yako
na mtoto
la Yesu,
Bwana
huyu.
katika jina la Yesu.
Kila falme
juu yake,
Ikarababa
zikamwachie.
funike kwa damu yako katika jina la Yesu.
Toka ibilisi, toka ugonjwa, toka
rababosaya,
Nguvu yako Bwana ikamfunike katika
vikwazo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vikwazo,
pokea neema ya kushinda,
jina la Yesu.
kila vizuizi,
pokea neema ya kushinda, pokea neema ya
Nakemea
kila nguvu za ibilisi, maagano yote,
kushinda katika jina la Yesu, katika
kila nguvu ya adui, nguvu ya
mikataba, toka, achia maisha ya
jina la Yesu
uharibifu
mtoto huyu, toka, achia kwa
Bwana kutie
ikashindwe juu yake kwa
jina la Yesu.
Bwana
Haya, achia mwili huu kwa jina la Yesu aliye
damu ya jina la Yesu.
Raboshata,
hai.
Neema yako Bwana
rakataya, raboboboshata, roboshata, roria
Inamwacha huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mkuu utendaye. Asante kwa ajili
kuapisha kwa moto,
katika jina la Yesu.
ya huyu binti Bwana, mwatame na
toka adui, na
Neema ya Mungu ikupe,
kumlinda, nguvu yako
kuapisha kwa
Bwana
ikatawale maisha yake.
toka na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Vifungo vya giza toka nje, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, na
pokea kwa jina
toka chini,
achilia
la Yesu, kwa
toka chini,
uzima kwa
jina la Yesu Kristo.
mamlaka za giza, toka mauti na
nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo.
Rabasakayamo,
kuzimu,
Kila madhabahu zote, kila
rakatayamo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ufalme wote wa giza, kila
natamka nguvu ya kushinda.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka
pando ambalo litokana na Mungu aliye hai, ninaling'oa sasa. Wewe ibilisi, toka nje, toka nje.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka chini na
Falme zote kutoka kuzimu, mikataba na maagano ya kiukoo, mizimu yote ambayo inazuia, kila vikwazo na vizuizi, toka nje,
Uwe na
kuapisha kwa
toka nje,
nguvu.
moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka nje, na kuapisha na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka shetani, toka,
Raboshata, katika
Ukombozi na damu yako Kristo
toka
jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu
Baba, ukashuke ndani ya mama huyu, yeye na familia yake, vikwazo,
toka chini
ninaikanyaga hiyo roho, hiyo roho,
vizuizi, kila pando la
toka chini
hiyo roho,
uharibifu ndani ya mama huyu ikang'oke kwa jina la
kwa jina la Yesu, kwa damu ya jina la
achia,
Yesu aliye hai.
Yesu,
achia,
Ukombozi wako tawale
kwa damu
pigwa,
familia kwa jina la
ya jina la Yesu,
pigwa,
Yesu aliye hai,
toka shetani katika jina la
laboshata, rabababashata,
kwa jina la Yesu mwenye mamlaka
Yesu,
jina la Yesu,
yote.
na kulitoa kwa moto
mamlaka ya giza, mamlaka ya kuzimu
Kila pando ambalo Mungu alitokana na wewe Mungu
katika jina la Yesu Kristo.
ninaikataa na wewe, naiamuru leo
ndani ya huu mwili, mwili huu ni hekalu
Roho
jina la Yesu, Bwana
lako Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
zikamfunike, uweza wa
akushindie.
Kila madhabahu, kila
Taga,
mamlaka ya Mungu liye juu ikamwatamika
vifungo, toka nje, toka nje, vikwazo,
taga,
katika jina la Yesu.
vizuizi ambavyo vinamvunja moyo, toka nje kwa jina la
pigwa, mamlaka za giza,
Kulikataa jina la Yesu,
Yesu.
pigwa,
nguvu ya Mungu
Anza naye maisha mapya
roho ya hila
juu
sasa kwa nguvu na mamlaka
katika jina
ikamjilie kwa nguvu ya kumwezesha
yako Kristo. Sande kwa ajili ya mtoto huyu Bwana, anza naye
Bwana kutegemeza,
katika jina la Yesu
maisha mapya,
Bwana
ya
vikwazo vyote na vizuizi
kutegemeza
kumwezesha, neema
vikaondoke.
katika jina la
Anza naye
hiyo
Yesu Kristo.
Bwana, akaende kukua katika hekima na maarifa katika jina la Yesu.
ikamfunike katika jina la Yesu. Funika kwa Roho wako wa uzima,
Shakarabo yakarabo
Ninaamuru kila
neema yako Bwana ikapate
pokea uwezo
pando lote, kila
kuwa juu yake katika
katika jina la Yesu.
nguvu yoyote ya ibilisi,
jina la Yesu.
Naiamuru hila, naivunja nguvu ya giza, roho ya hila,
kila namna ufalme wote wa ibilisi, kila namna vifungo vyote
Neema yako
roho ya hila, roho ya hila,
vya giza, kila mikataba na maagano, toka nje.
uweza wa Mungu
roho ya hila,
Ibilisi una uwezo, toka
Yesu ukawe
navunja maisha yako,
nje.
juu yake
Vikwazo vyote,
naiamuru leo kwa
jina la Yesu.
kila pando, toka nje na
jina la Yesu.
Nakemea
kuapisha
Bwana
shetani
kwa jina la Yesu,
akupe
adui
na kuamuru kwa jina la Yesu,
uwezo wa kushinda,
kwa damu ya jina la Yesu.
toka nje, achia,
pokea nguvu ya
Roho
toka nje,
kushinda katika
Mtakatifu mjalie kwa
achia kwa jina la Yesu Kristo wa
jina la Yesu,
nguvu katika
Nazareti,
katika jina la Yesu.
utukufu. Bwana Yesu mjalie
kwa jina la Yesu. Kila vifungo,
Rabasakaya,
kusimama katika
wewe pepo, una uwezo kukaa kwa
oh
jina
binti huyu.
Rabasakaya,
la Yesu Kristo.
Ibilisi na shetani kutoka kuzimu,
Roho Mtakatifu mjalie
nikataa naiamuru hila,
Bwana kupige kwa jina la Yesu.
kusimama katika damu yake,
naiamuru hila, ewe roho ya hila,
Bwana kupige, toka
katika jina la
kwa jina la
achia,
Yesu.
Yesu. Neema Mungu wa haki,
toka achia,
Nguvu na
tawala ndani ya mama huyu, tawala ndani ya
toka achia, toka achia.
uzima wako Yesu
binti huyu, katika
Mikataba yote,
ukapate kuwa juu yake
jina la Yesu.
vifungo vyote, mizimu
Bwana
katika jina la Yesu.
yote, pigwa kwa jina la
kushinda,
Nakemea kazi za
Yesu, pigwa kwa jina la
akutie na utawale, Bwana
mamlaka za
Yesu aliye hai.
tupe neema ishindayo
giza, roho za kuzimu
Wewe ni Mungu, na
kwa jina la Yesu.
zikashindwe kwa jina la Yesu.
kuamuru kwa jina la
Nguvu ya magonjwa na mauti na kuzimu, kila shetani nakemea na mshinda shetani, toka mauti na
Kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya giza, toka magonjwa, vikwazo ambavyo vinazuia yeye asonge mbele, toka, achia kwa jina la Yesu.
Kila fanya vitana
kuzimu, huna mamlaka juu yake
Bwana kufungue
vita iwe ya Bwana.
kwa jina la Yesu.
Bwana
kila madhabahu zote,
Bwana wa majeshi Mwokozi,
akuimarishe
kila utawala wote wa shetani,
ponya na kufunika
kwa namna zote,
kila nguvu na
kwa damu
kwa neema ya ajabu, kwa neema ya
mizimu, mikataba na maagano ya
umemushinda,
ajabu.
kipepo,
Mungu
umemweza,
ibilisi na kupiga katika maisha ya kijana huyu,
akupiganie, Bwana akutetee, Bwana
weza hata
toka achia,
akutie nguvu,
dakika
toka achia, toka achia na
akulinde, akuwezeshe.
mauti na
kulipua kwa moto na damu ya Yesu.
Shinda vita, vita yote inayokuwa
Kila pango ambalo shetani ya Bwana
jina la Yesu Kristo,
Bwana tena
likahame kwa jina la Yesu na achilia ukombozi.
naangusha ngome zako shetani katika jina la Yesu.
kwa namna ya ajabu, kwa neema
Wewe ni Mungu mkuu, anza maisha mapya na huyu mama.
Kila pando la Ibilisi
kuweza
Vikwazo na vizuizi ambavyo vinazuia safari yake ya wokovu na
naling'oa kwa jina la Yesu. Kila pando la Ibilisi
ninaziamuru mamlaka na
vipiga kwa jina la Yesu,
naling'oa kwa
yote la shetani,
na
jina la Yesu.
kila uovu Bwana na kila pango
vipiga kwa jina la Yesu, na vipiga kwa jina la Yesu.
Zako Bwana, ponya na
shetani vita
Nikamwachie
kufungua Bwana,
ya katika jina
akawe huru kwa jina lako Kristo Yesu.
neema yako yake
Bwana kutie, Bwana
Kila nguvu yoyote
katika jina la
pokea
iliyokamata maisha ya mama,
Yesu.
pokea
maagano na mikataba yote ya kiukoo, maagano yote, mikataba yote ya kuzimu,
Katika damu jina lake Yesu Kristo, nguvu ya Mungu aliye juu
Roho Mtakatifu akujalie na nguvu
kuanzia sasa pigwa, ondoka. Ninavunja mikataba
Nguvu wa Bwana
zake.
na kila pango la uharibifu,
Roho Mtakatifu
kuwa juu yao na
toka ndani yake, toka ndani yake,
akujalie na nguvu yake,
kila
toka ndani yake.
akupiganie siri ya akupiganie.
Mikataba yote ambayo imefungiwa.